إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، واعلموا أن من اتقى الله نجا. أما بعد، فإن الله تعالى اختار لهذه الأمة أعظم رسالة وجعلها خير أمة أخرجت للناس، فقال سبحانه: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولذلك الدعوة إلى الله وظيفة الأنبياء والمرسلين، ثم ورثها العلماء والدعاء، ثم كل مسلم بحسب استطاعته. قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni zake Allah, umoja hana mshirika. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Sala na amani zimwendee yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake watukufu na Waislamu wataofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Waja wa Allah, maneno ya kweli ni maneno ya Allah na njia ya kufata ni njia aliyoifunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mambo mabaya ni yale ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Tumwogope Allah, ukweli wa kumwogopa kwa kuzifata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake, tutapata ufaulu katika dunia na akhera kesho mbele yake. Waja wa Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagulia umma huu ujumbe uliokuwa mtukufu na akaufanya huyo umma kuwa ni bora kuliko nyumati zote zilizotangulia. Anasema Allah ndani ya surati Ali Imran aya yake ya 110, hakika nyinyi ni umma bora, mmeondolewa kwa ajili ya watu, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hivyo, waja wa Allah, hakika kazi ya kulingania kwenye kheri ni kazi ya mitume na manabii, kisha wakairithi wanachuoni wenye ilmu ya kujua yale walioyafunza mitume na manabii, na kila mtu akawaita watu sawa na elimu ambayo atakuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Fussilat aya yake ya 33, na hakuna yule ambaye ana kauli nzuri, hakuna yule ambaye kauli yake ni nzuri zaidi ya yule ambaye anayewaita watu kwa Allah na anatenda matendo mazuri na anasema hakika mimi ni katika Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, laqad taghayyara alalam fi hawlina, laqad taghayyara alalam min hawlina wa asbahat at-tawasul al-ijtimai wal-i'lam juz'an min hayati an-nasi. Hakika waja wa Allah, ulimwengu umeshabadilika, ulimwengu umegeuka, si kama zamani. Hakika ulimwengu umetufanyia jambo mpya, umetuwekea mawasiliano ya kijamii kuwa ni sehemu ya maisha yetu, kiasi ambapo yadkhulu alhatif kulla baitin, leo kila nyumba ina simu, bali twaweza kusema kila mtu katika kila nyumba ana simu. Istoshi, wayasilu saut wasura ila aqsa al-ardi fi lahadhati, na sauti na picha zinafika kila sehemu kwa dakika. Watu wana ma TV, watu wana maredio nyumbani, habari za mbali, kilomita za mbali leo zinatufikia kwa dakika. Amerika walifanya hivi kwa dakika, Irani walifanya hivi, dakika ndogo habari kutoka mbali zinatufikia. Wa asbaha al-insanu al-yawm yahmilu fi yadihi wasila qad takunu sababan fi hidayati umma au sababan fi fitan alaf annas. Na leo mtu anabeba kwenye mkono wake chombo ambacho kinaweza kikawa sababu kwa dakika ya kuongoza umma mzima, na kinaweza kikawa sababu kwa dakika ya kubomoa watu wengi na kuwapoteza. Laqad taghayyara zaman, hali imebadilika. Fa asbaha alalam kaqaryatin saghiratin, leo dunia, ulimwengu mzima umekuwa kama vile kamji kadogo, kamji kadogo ambako kanakusanya mambo yote. Wasara alhatif almahmul mimbara, leo simu imeshakuwa ni mimbar, kila mtu anasema na kila mtu anasikilika. Wasarati wasailu lijtimai au wasailu tawasil alijtimai saha tatanafasu fiha alafkar wa yud'a fiha ila alkhairi au ila sharri. Na mawasiliano ya kijamii leo yamekuwa ni uwanja ambao watu wanazindishana kwenye fikra. Kila mtu anajifikiria, nitaweka nini ambayo itawavutia watu ili wanione sana, nitafanya nini ili mradi watu wanielekee mimi sana, nitafanya nini ili wanielewe. Mpaka watu wanaanza kushindana, kila mtu anafanya yale ndani ya mujtama, kila mtu anafanya yale katika mawasiliano yake.
Ama yanaweza yakawaita watu katika kheri, na hivyo hivyo yanaweza kuwaita watu katika shari. Kwa hali hiyo, waja wa Allah, inabidi Muislamu ajue ya kwamba mawasiliano haya ya mujtamaa yetu hii, mawasiliano haya ya kijamii, Facebook, WhatsApp, Twitter ambayo leo inaitwa X, Instagram, Snapchat, YouTube na mengineyo yote katika mawasiliano ya kijamii, siyo kheri yote, hapana, na hivyo hivyo yote siyo shari. Bila shaka inahukumiwa kutokana na jinsi wewe utakayoitumia. Ikiwa utaitumia kwenye kheri, basi kwako itakuwa ni kheri, na ikiwa utaitumia kwenye shari, basi kwako itakuwa ni shari. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, yule atakayewaonesha watu kheri atapata malipo mfano wa yule ambaye ameyatenda. Waja wa Allah, fakam min ayatin nashartaha fahtada biha insan, jifikirie ni aya ngapi umeshawahi kuzituma, labda mtu akaisikia akapata thawabu kwa kuisikia, labda akaisoma tafsiri akaongoka kutokana na hiyo aya wewe uliitangaza. Wa kam min hadithin arsaltahu fa'amila bihi muslimun, na ni hadithi ngapi ambazo labda umeshazituma, umezituma kwenye group za WhatsApp, umeiweka kwenye page yako ya Facebook, labda uko na TV umeiweka kwenye sheni yako ya TV, watu wakaifata, wakaisikia, wakaitekeleza, ukazipata ndani yake thawabu. Wa kam min kalimatin tayyibatin ghayyarat qalban kana ba'idan anillah, ni neno ngapi nzuri, labda umeandika maneno mazuri ukayatuma wakayasikia, mwengine roho yake ilikuwa mbali na Allah, lakini kupitia neno yako nzuri ikamfanya akawa karibu na Allah na akabadilika moyo wake. Waja wa Allah, bila shaka mawasiliano haya ya kijamii yanaweza yakawa sababu ya wewe kuzipata thawabu na kubadilisha mujtamaa mzima. Fastamilu alwasail alhaditha fi nashri alhaq kama tustamalu almanabir walkutub ma'a aliltizami bisadaqati walhikmati waladabi alshar'iyya. Tumieni mawasiliano ya kijamii waja wa Allah, tumiweni mawasiliano haya ya kisasa katika kuizagaza haki kama vile mnavyotumia ama kama vile mimbari zinavyotumiwa kwenye kuzagaza haki, na kama vile vingine vitabu na mengineo yanatumiwa kwenye kuzagaza haki. Na mnapotumia mawasiliano haya ya kijamii kwenye kuzagaza haki, bila shaka jilindeni sana kwa kuchunga ukweli, usizagaze uongo, kwa kuchunga elimu, usizagaze ujinga na adabu za kisheria. Ibadallah, waja wa Allah, i'lamu anna kama anna lihadhihi alwasail abwaban azimatan lilajri fa inna laha abwaban azimatan lilithmi, hakika kama vile hizi mawasiliano za kijamii zina mlango mkubwa wa wewe kukupatisha thawabu, na hivyo hivyo zina mlango mkubwa wa wewe kukupatisha dhambi. Anasema Allah ndani ya surati Qaf aya yake ya 18, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hasemi mja jambo lolote lile, kauli yoyote ile, isipokuwa mbele yake kuna malaika wanaandika, raqibun na atid. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, Surati Isra aya yake ya 36, inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio na macho na nyoyo na akili Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala atayauliza waja wa Allah. Hakika chochote unachokifanya katika mawasiliano ya mujtama, chochote kile unachokifanya katika group za WhatsApp, chochote kile unachokifanya katika stati zako, chochote unachokifanya katika page yako ya Facebook, chochote unachokifanya katika shene yako ya YouTube, Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man daa ila huda, atakayewaita watu kwenye uongofu, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atapata thawabu mfano wa thawabu ya kila atakayefuata uongofu huo. Wa man daa ila dalala, na atakayeita watu kwenye upotovu atapata madhambi mfano wa kila yule atakayefuata upotovu huyo. Kwa hiyo waja wa Allah, kutokana na haya, taamalu rahimakumullah, jifikirieni na zingatieni hadithi hii kubwa. Faqad yaktubu linsanu risalatan la tastaghriqu daqiqatan. Mtu anaweza akaandika message mu WhatsApp, message mu Facebook, haichukui hata dakika moja, lakini tabqi sanawat, athari yake inabaki miaka na miaka, na kila yule atakayefuata ujumbe wako huyo uliouandika chini ya dakika moja, kama ni wa kheri utaendelea kukupatisha kheri, na kama ni wa shari utaendelea unakupatisha shari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba haya ambayo tunayomiliki leo, mawasiliano haya tunayoishi nayo leo, yana wepesi imma wa kukuharibia na yana wepesi imma wa kukuongoza. Lidhalika kana salafu salih yatathabatuna fil kalima, hakika waja wema masalaf walikuwa wanatafuta uthibiti katika maneno. Akitaka kusema anajaribu kujua kwamba haya ninayoyasema ni kweli, haya ninayoyasema ni haki, haya ninayoyasema ni njia. Liannahum ya'lamuna annaha amana, kwa kuwa walijua kwamba kila neno wanayofikisha ni amana. Lakini waja wa Allah, fa aina nahnu ma'a tathabbut, tuko wapi sisi leo na kuthibitisha habari? Kila habari tunaitangaza, kila habari tunaitetea, hatutizami habari hii ni ya nani, imetoka kwa nani na kwa nini ameiweka. Tunatetea na kusimamia habari mpaka leo mujtama umeharibika, bali na wengine hujulikana kwenye mitandao Facebook ama WhatsApp na group zao kwa kuzagaza afkar ama fikra mbovu za kubomoa mujtamaa na jamii. Hatukuwajua kwenye elimu ya dini, hatukuwajua kwenye madrasa misikitini, hatukuwajua kwenye kutafuta elimu chini ya wasomi wa dini, lakini leo ni hao ndo wanakuwa wasomi wetu wa dini, ni hao ndo wanaanza kuleta fikra zao. Wanaonekana wapi hawa? Wanaonekana kwenye group za WhatsApp, wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, wanajificha nyuma ya pazia, wanazificha identite zao, lakini wanazagaza maneno mabovu. Kwa hiyo waja wa Allah, eleweni ya kwamba inabidi kuwa makini na habari ambazo zinazokuja kupitia mitandao hizi na kuwa makini kuzizagaza wewe Muislamu. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu mwovu asiyejulikana kwenye jambo hilo, fanyeni ubainifu. Waja wa Allah, fakam min isha'atin mazzaqat mujtamaa, habari gapi mbovu ya uongo ili kufikieni tu na jamii ikabomoka. Ni mawasiliano gapi mazuri yalikuwa, lakini kwa kusikia habari ya pembeni yameharibika mawasiliano haya. Kam min khabarin kadhibin Afsadat alaqa. Ni ngapi katika habari za uongo zimeharibu mawasiliano ya watu wawili? Huyu na huyu walikuwa wanaongea vizuri, anakuja mtu na habari ya uongo, ni message tu anatuma, fulani kafanya na kafanya na kafanya, moja kwa moja fulani hamsemeshi fulani, na mawasiliano baina ya fulani na fulani yamekwisha. Kwa meseji moja imeharibu alaka baina ya watu. Fattaqullaha ibadallah waj'alu hawatifakum abwaban litaa, mwogopeni Allah waja wa Allah, nafanyeni simu zenu kuwa ni milango ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas ibadallah, inna tawasul alijtimai alyawm asbaha maidan lisara baina alhaqi walbatil. Pia waja wa Allah, hakika mawasiliano haya ya jamii hizi ambazo tunaishi nazo, group za WhatsApp, hayo mapaji za Facebook, ma TV, imekuwa ni mgongano baina ya haki na batili, imekuwa ni mgongano baina ya ahli iman wa ahli alfasad, imekuwa ni mgongano baina ya watu wa imani na watu wa ufisadi, imekuwa ni mgongano baina ya ahli sunna wa ahli shubuhat, imekuwa ni mgongano baina ya watu wa sunna na watu wenye fikra mbovu mbovu. Fa in taraka ahlul haqi hadhihi saha malaa ahlul batil, ikiwa kwamba watu wa haki mtaacha uwanja huyu, bila shaka watu wa batil watajaa wengi humo. Ndio maana waja wa Allah, kuweni makini. Hao wanazijaza status zao kwa miziki, wewe ziweke status zako kwa mawaidha na Qur'ani. Hao wanawaendea wasiokuwa sawa, ili mradi wapate kuonekana, wapate malipo kwa yale wanaoyafanya. Wewe zagaza yale ambayo yanayofaa bila kuhangaika wale wanataka nini. Hao wanatangaza itikadi mbovu kwenye mawasiliano ya mujtama ama ya kijamii, wewe tangaza itikadi nzuri. Ukinyamaza wanapoyasema, bila shaka unaacha maneno yao yasikilike na wale wanaokusudiwa. Wakimtukana sahaba, madhimishe sahaba. Wakimtukana Aisha radhiallahu anha, mtukuze Aisha radhiallahu anha. Wakisema yaliyopinda, waoneshe yaliyonyooka hapo hapo kwenye mijtamaa. Bila shaka tukinyamaza sisi tuliokuwa na haki, wataendelea wale waliokuwa na batili. Ndugu zangu Waislamu, leo tumefikia wapi kwa ajili ya mitandao hiyo? Leo tuko wapi kwa ajili ya meseji zao? Leo tuko wapi kwenye mujtama ambao kwa ajili ya sisi kunyamaza huko kwenye group zao zimewafanya baadhi ya Waislamu ambao hawajapambanua haki na batil kuona kwamba Uislamu na Shia ni dini moja. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, saidizaneni katika uchamungu na wema, wala msisaidizane katika uovu na machafu. Surati Maida aya yake ya pili. I'lamu anna min a'zami ta'awun ala albirri an tanshura alilmi as-sahih, hakika jambo likubwa la kusaidizana katika wema ni kuzagaza elimu iliyokuwa sahihi, ni kuzagaza elimu ya kweli, siyo ya uongo wala ya kuparamia. Sio wewe huko na elimu isiyokuwa ya dini uparamie masala ya dini na kutaka kuonesha ya kwamba haya ndiyo ya kweli, haya siyo hivyo, bali wewe unayebeba elimu ya kweli iliyotoka katika njia za kweli, zagaza elimu ya kweli. Bila shaka huku ni kusaidia Waislamu wengine kuijua elimu ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, faliyakun khitabuna fi wasaili wal i'lam khitaba rahima. Jambo la pili, mazungumzo ambayo tutakayoyazungumza kwenye maredio, kwenye matv pia na kwenye mawasiliano zetu, yawe ni mazungumzo mazuri ya huruma. Fa inna nnasa yadkhuluna fi ddin bihasabi lkhulqi, hakika watu wanaingia ndani ya dini ya Kiislamu kufatana na tabia, kama vile vile wanavyoingia ndani ya Uislamu kupitia hoja. Ibadallah, ihdharu min idaati al-a'mari fima la yanfa'u. Waja wa Allah, kuweni tahadhari na kupoteza wakati katika mambo ambayo hayafai. Unapoteza dakika kwenye umri wako. Fa inna daqaiqa al-umri aghla min adh-dhahabi, hakika dakika kwenye maisha ni jambo litukufu kuliko hata dhahabu. Fakam tadiu saat fi mutabaati ma la yufid, ni masaa mangapi ambayo unafuatilia mambo ambayo hayana faida. Wewe unapanda na unashuka, unaelekea kulia na kusoto, huyu kachekesha na huyu kafurahisha, huyu kasema upuudhi, huyu mwingine yuko hivi, mbona hawa wanaenda huku? Unapoteza muda katika yale ambayo hayakusaidiwi. Walau istuthmira juz'un minha fi tilawati alquran wa ta'allumi alilmi au nashri alkhairi lakana lidhalika atharun adhim. Laiti kwamba ungechukua muda mdogo katika wakati huyo unaopoteza kwa kutizama mavideo zisizokuwa na maana, kwa kusoma Quran ama kujifunza dini au hata kutangaza kheri, bila shaka ungelipata thawabu iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini, tahadharini na kuweka mziki kwenye status za kwenu. Tahadharini, tahadharini kuweka mziki kwenye status za kwenu. Unaweza ukadhani kwamba ni dhambi unaipata mwenyewe, lakini kila atakayefata mziki huo na kusikiliza ni dhambi na wewe unaochangia. Tahadharini, tahadharini kuweka wanawake waliokuwa wazi kwenye status za kwenu. Kila yule atakayemwona huyu mwanamke akatizama akapata dhambi, na wewe una sehemu yako uliyeitangaza. Tahadharini Waislamu kutangaza haya ambayo watu wengi watayaona. Bila ya shaka unajiongezea mzigo juu ya mzigo wako. Waja wa Allah, tunawanasihi maadmini wa magrupu za WhatsApp, wale ambao wanaowakusanya watu kuwaweka kwenye makundi za WhatsApp bila kuwafuatilia yale wanaoyatuma ndani. Eleweni ya kwamba ni nyinyi ndiyo waongozi wa makundi hayo. Chochote kitakachotangazwa humo kikawapoteza watu, na wewe una sehemu ya dhambi ya wale watakaopotea. Kwa hiyo ikiwa utahusika kuifungua grupu ya WhatsApp, basi jihimize kuhusika kuyavuta yote yanayopeleka mujtamaa kinyume, kama vile kutangaza bid'a, kama vile hadithi za uongo, kama vile habari zisizokuwa za kweli, kama vile picha za watu wasiokuwa vizuri, kama vile miziki kwenye magrupu za WhatsApp. Kwa hiyo waja wa Allah, tahadharini enyi waadmini wa magrupu, bila shaka ni mzigo mnaoubeba ambao kesho mtauliza. I'lamu watadhakkaru, jueni na kumbukeni, innama Jueni na kumbukeni ya kwamba anna kulla ma taktubunahu mahfudhun, yote mnayoandikwa, yote mnayoandika yanahifadhiwa inda Allah, kwa Allah. Wa anna almanshurat qad tunsa inda nnas, na haya mnayoyazagaza inawezekana watu watayasahau, labda itapitia tu wakaisoma na wakasahau, lakini la tunsa inda rabbi nnas, haya mnayoyatangaza hayasahauliki kwa Allah. Mtaenda kwa Allah na meseji milioni umezituma zikatangazwa, zikazagazwa na zikapoteza mujtama, na ukajikuta mzigo umekuwa mkubwa na juhudi zako zimekuwa ndogo. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina.